Asante sana. Haya. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya chama cha UDA nataka kumshukuru sana dadangu ambaye maarufu tunamuita Cecily Mbarire, ambaye nyinyi na sasa mnamuita Salma Mbarire, kwa kutuita hapa leo kwa hafla hii kubwa ya iftar. Lakini kabla sijaendelea, nataka dakika moja moja niwatambue wale ambao wako katika siasa na sisi waweze kuamkua, manake leo wanja ni wa Cecily Mbarire ili atupe yake, na mimi pia nataka kabla hajazungumza niwapatie utangulizi wangu ya yale ambayo yalituleta Embu kwa dada yetu mkakamavu, kiongozi anayesifika, mwenyekiti wa UDA Cecily ama Salma Mbarire. Kwa hayo wacha nimtambue kwa dakika moja Sheikh wetu nilikuja naye kutoka Mombasa, Sheikh Abu Katada. Nafikiria kwa vile wakati utawasalimia tu. Yeye ni katika shekhe kila huyu ndo alimtilia President wetu William Ruto dua kila katika kikao, na naamini katika dua zetu na mapenzi yetu ndio William Ruto akawa rais na ataendelea kuwa rais inshallah kwa miaka inayokuja. Lakini pia kwa dakika moja nataka kumuita yule aliyokaa karibu naye. Yeye ndio rais sisi pekee yetu tulionaye katika Waislamu, ni rais wa mpira, ndugu yetu wa FKF President njoo Hussein kwa dakika moja uamkue watu wa Embu, manake hapa pia kuna timu ambayo sisi tunaipeza sana inaitwa 3K, na sisi tunataka pia iingie katika Premier League na watoto wao waende katika kuchezea matimu makubwa kama vile Liverpool.
Salamu alaikum. Our Governor Salma Mbarire, Cecily, Chair of UDA na Governor wa Embu, SG, all protocols observed, maimamu wetu. Kwa majina naitwa Hussein Mohamed, mimi ni kijana wenu wa Eastern, nimetoka Marsabit County, na kwa mara ya kwanza tumeleta kiti ya presidency ya Federation upande wa Marsabit. Kwa hivyo nasema shukrani to the people of Eastern kwa kutupatia hiyo heshima. Hapa nyumbani Embu, kijana wenyu wa 3KFC is our NEC member at the National Executive Committee ya FKF. Tuko na pia kijana wenyu Ken Rungu kutoka Meru ambaye pia is co-opted NEC member. Kwa hivyo Eastern tuko na watu ambao tuko na 3 seats katika National Executive ya Football Kenya Federation. So this region is special to us. Mimi sina mengi, ni kuwashukuru sana kwa kutualika. Governor, tuko na nyinyi na nasema saum makbul, Ramadan Karim to all of you. May God bless you all. Asante SG.
Na talanta huwa ina sifa zake, manake ukiangalia mtu kama Mohamed Salah, inasemekana katika ule utafiti ameleta ufahamu zaidi ya masala ya Uislamu ndani ya yale maeneo ya Anfield ama maeneo ya Liverpool kuliko hata sisi wengine madai na zile darsa zetu. Kwa hivyo wakati mwingine kina Sadio Mane na wengine, ukiwa Mungu amekupa talanta na ukawa na humility, basi huenda ukawa wewe ukaeneza ufahamu zaidi kwa masala ya Kiislamu kuliko yule ambaye anaenda kila wakati akiwahubiria watu pepo na akiwaambia wataingia wengine wataingia motoni, sio? Kwa hivyo kama ni tamaduni zetu katika mikutano kama haya, wakati mrefu zaidi tutampa dada yetu Cecily, lakini nitamwalika mbunge wa Manyatta kwa dakika moja awamkue na yeye ndugu yetu Mukunji.
Assalamu alaikum. Takbir. Mimi naitwa Mohamed Gitonga Mukunji. Takbir. Na wana SG na wageni wote waheshimiwa, mimi nimefika hapa, sikuwa nimealikwa kirasmi, lakini hawa Mandugu zangu na madada zangu Waislamu ni marafiki zangu sana, na nimekuwa nikiwasumbua nikiwaambia sijakula iftar, na hiyo chakula tamu sana. Wakaniambia ukiweza unaweza pitia hapa dakika moja uonje wali, kwa sababu ni wakati wao wa kukua na iftar. Lakini zaidi ya hayo, pia mimi ndio mbunge wa hii area ya Manyatta, area ambayo iko na Waislamu wengi zaidi, especially hii wadi yetu ya Kirimari. Hata wengi hapa, wengi wametoka area ya Kirimari. Tunafanya kazi na wao kwa ukaribu na kwa heshima, na katika mipango yangu ya uongozi nimewaweka pale katikati, sio kando, lakini pale katikati. Takbir. Na ukienda kwa ofisi yangu iko watu wengi ambao nimepea nafasi ambao ni Waislamu, kwa sababu mimi msimamo yangu kama kijana mdogo na kama kiongozi ni dini haifai kukunyima nafasi, dini haifai kubaguliwa, kwa sababu dini ni haki. Na ndiyo sababu mimi nimeongoza pale mbele kuhakikisha Waislamu wanasikia wako mbele katika uongozi wa hii jimbo letu la Manyatta. Na zaidi tunashirikiana, tunafanya kazi pamoja, na nashukuru sana Waislamu kwa sababu mmeshikilia maendeleo ya hapa Manyatta sana. Tukienda mahali pale Dallas, tumetengeneza shule inaitwa Dallas Primary School. Na nikienda pale napata wale watoto wengi wale wako katika hiyo shule ni Waislamu. Hiyo ni kumaanisha hiyo shule ikikua itakuwa ikibadilisha maisha ya vijana wetu Waislamu katika jimbo letu la Manyatta. Na mimi nataka kushukuru pia huyu MCA wenu Mheshimiwa Swalex, kwa sababu Waislamu wakisikia kidogo wamefinywa hata kidogo hivi, anakuwaga wa kwanza kuamka na kuruka juu ya meza ndio muhakikishe mmepata haki yenu. Na hiyo ni kitu ambayo inahitajika katika uongozi, kufanya balancing ya hizo vitu zote. Lakini zaidi ya hapo, naungana na yeye kusema sio haki ati kwa sababu mtu ako na jina Mohammed ama ako na jina Salma ati kubaguliwa, anapitishiwa njia mrefu katika kuitisha ID, identity card, ambayo ni haki yako. Na ile maneno yote ambayo imewekwa na imeongewa na rais ya kutoa vetting, hiyo mimi naungana nayo 100% kwa sababu ni haki ya Waislamu kupata identity card. Na pia huku, na nataka kushauri commissioner aangalie zaidi ya kwamba tunataka wale vijana wetu wako huku Waislamu, kama uko na jina ya Muhammad hapa uko na jina ingine, ufai kukua hata we unaenda uambiwe uchukue sijui basari wapi. Unafaa kuwa kila kitu hapa unashughulikiwa hapa, kwa sababu unalipa ushuru hapa. Na hiyo ndiyo maneno nimesimama kama ofisi yangu.
Asante sana.
Otherwise mimi sitaki kuongea zaidi ya hapo. Mimi mnajua ni kijana wa kujituma. Hii area yetu ya Manyatta tumeshikana kidete kuhakikisha tumeendesha shughuli ya uongozi mbele, na ile kitu tumesema ni uongozi ya kesho upangwa leo. Tutaendelea kupanga pamoja na ndugu zetu na dada zetu Waislamu. Asante sana. Takbir. Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu. Sasa nataka kumuita senator huyu, mimi senator wenu huwa nampenda sana. Anaitwa Senator Mundigi. Hata nilisikia bwana ya Kawira akimwimba akamuita Mundigi. Shida unaleta wewe hapa Meru.
Sasa Mundigi, njoo ondoe shida ya Meru na Embu.
Hamjambo Waislamu, Governor wa Embu County, our assistant Governor Cecily Mutitu Mbarire, katibu mkuu wa chama ya UDA, pia County Commissioner na pia wageni wote, hamjambo. Mimi naitwa Mundigi, jina ingine Kaba Mundigi tuonaga. Asanti, mimi sina mengi kwa sababu najua Biblia inasema watu wawili pali wamekutana wakisemezana mambo yote inakuwa mazuri. Mambo ya kanisa, mambo ya Islam, sisi wote ajenda yetu ni kuwa na peace. Kwa hivyo mimi namuomba watu wa mlima siku ya leo, hii mkutano hakuna mtu alikuwa ameitwa, ni kila mtu alikuwa anasikia. Kama mimi nilikuwa Senate nikasikia kuna maombi na mimi nimekimbia nimekuja. Hata inafikia hata katibu ule mtu alikuwa mwenye mkutano maybe governor, lakini kwa sababu ni mkutano inaongea mambo ya Mungu na mambo ya kuunganisha pamoja, mimi sioni mtu yeyote alalamiki ati ya kuitwa, hata mimi sikuitwa. Kwa hivyo nataka nimshukuru Mungu kwa hii mkutano yenu. Ya pili, nataka nimwambie Waislamu wa mlima, Mungu anapenda mlima sana. Ningeomba wale wakiomba makanisa ikiomba na Islamu, nyinyi muombe kabisa. Muombe ile Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, ndio tuweze kwenda barabara moja, kwa sababu ya kipindi ya miaka iliyopita habutai serikali kulikuwa na shinda, lakini rais wa Kenya ambaye ni William Ruto akaguswa na ile Mungu mnaomba, akaona katika mlima atupatie kiti ya deputy president ambaye ni Profesa Abraham Kindiki Kithure, katibu sahi katika Kenya. Kuko na tunaelekea barabara mzuri. Hapo hapo amelete Raila Amolo Odinga. Kwa hii kipindi ya miaka 2 imebakia, mambo ya economy, ya maji, ya barabara, ya health, ya education na economy yetu ya katika Kenya, tutatembea barabara moja na mambo itakuwa mazuri. Nikimalizia, watu wa mlima, watu wa Islamu wa mlima na wale watu wengine, msikubali kutishwa, msikubali kutoka kwa serikali, kwa sababu huko nje hata Biblia inasema huko nje huko si kuzuri, lakini katika ile mboma iko na joto, iko na kila kitu. Kwa nyumba ya papa iko na kila kitu. Kwa hivyo serikali ya William Ruto na pia deputy wake Profesa Abraham Kindiki Kithure na rafiki wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, tuungane. Mwananchi hataki mambo ya kutenganishwa, ni mambo ya vita. Kuna watu nimesikia wakisema toke kwa serikali. Jameni, ya mwisho msikubali. Mkitoka nje, jameni, ile serikali mlichagua 24 hours mnataka kutoka, wengine wanaingia kwa nguvu. Na nataka kumwambia nikimaliza katika sisi senator, MP, women rep, MCA watandanganya nyinyi, lakini katika kaunti 47 niko senate, watu wale wanaongea na rais wa Kenya ni watu wawili peke yake, ni county commissioner na huyo mwingine ni governor. Kwa hiyo watu wa Embu County na county zile zingine ziko hapa, msikilie county zenu kwa sababu ndio iko na pesa, sisi hatuna pesa. Na mkiwa na mahitaji, huyo gavana wenu ataweza kuongea na rais wa Kenya, ataweza kuongea na Profesa Abraham Kindiki Kithure, ndio mahitaji yenu iweze kuonekana. Sasa nimesikia watu wakisema tutoke kwa serikali, ati sisi ati tumeridhika. Sisi watu wa Mount Kenya wengine hatujaridhika, wale wameridhika. Hii si serikali kama Mount Kenya, sio mambo ya familia, ni mambo ya watu wengi. Asanti na mbarikiwe sana. Kama mundigitonaga.
Asante sana. Mimi niliwaambia huyu seneta wenu mimi nampenda sana. Nilipokwenda kutafuta kiti cha kuwa mbunge wa Iyala, yule seneta wa kwanza nilimuona alikuwa ni Mundigi. Akaniambia, wewe hata umalize kampeni yako, mimi nitakufanyia kampeni. Na kikweli alikwenda kwa kila seneta kumwomba fursa na mimi niweze kuhudumu kama mbunge wa Iyala. Kwa hivyo kwa dakika moja, Mimi nataka kuleta salamu za Waislamu wengine, hususan wale kutoka pwani na wale kutoka kaskazini magharibi. Sisi kwa muda mrefu tumekuwa katika hali ya dhulma. Hassan Ole Naado.